Linda mme wako kwa wema wako, fanya mme wako akupende siku zote. Ndiyo, wana mambo yao sawa. Wanaume kwa asili wote wana vitu vyao ambavyo wanawake vinawakera, lakini jifunze kwenye ua la waridi. Ua la waridi lina miba, lakini sisi hatuangalii miba. Sisi tunaangalia nini? Tunaangalia nini, watu wa Mungu? Sasa wewe achana na kuangalia makasoro ya mume wako, angalia wema wake. Kuna mwanamke yeye kwa mume wake haoni jema lolote, anamlaumu kwa kila kitu. Basi umeshindwa kumshukuru kwa mambo yote, mshukuru basi amekupa watoto, si ndio eh? Hivi ni kweli kwamba huyo mume tangu mmeishi hana jema lolote kwako? We unaangalia mabaya tu. Siri ni hii usiyoijua. Ukitaka mabaya yangu ukiyatafuta ni mengi sana, utayaona, lakini ukitafuta mema yangu ni mengi sana pia utayaona. Wewe chagua unataka nini. Kwa kadri unavyotafuta ubaya wa mtu ndivyo unavyoupata. Sawa? Tafuta mema kwa mwenzi wako. Baba, tafuta mema kwa mwenzako. Sasa siri ni hii, unakuta nyinyi wa baba naye mna matatizo. Mke kila jema analofanya uko kimya, unagugumia. Tunaelewana? Anapika chakula kitamu, husemi hata asante, unakula, unanyanyuka, unaenda. Anakutunzia watoto, nyumba yako safi, anakufulia, anakupa heshima, baba uko kimya, unagugumia. Anavaa nguo ndefu ya heshima, hata kumwambia umependeza usemi. Anajaribisha na zile za kuacha mapaja wazi, nazo pia usemi. Sasa unataka afanye nini? Msifie kwa yale mema, sawa eh? Na unajua ukinisifia kwa yale mema, utakaponiambia yale mabaya nitakuelewa zaidi, lakini yale mazuri yangu hata kusema usemi, unaniambia tu mabaya, sitakuelewa. Haya, mwanamke hajasema hata mmoja. Wanawake, hebu semeni. Ina maana ni kweli sisi tu ndo tuna shida eh? Si mmesikia wanasema tu wao hapa? Ehe, na nyie ni ya ukweli eh? Ila ukweli hawatusingizii, si ndio? Hata nyie wenyewe wanawake si mmekubali? Hawatusingizia hawa wanaume. Neema ya Mungu ikatufunike tubadilike. Tunawatesa hawa waume, na miongoni mwa vinavyofanya wafe mapema ni hivyo. Na muda umeisha, nina siku moja sasa nitafundisha saa ngapi kinachofanya wanaume wafe mapema. Napenda sana siku hizi kila ninakopita nifundishe, ili wanawake ujue kwamba haya unayofanya unampeleka kaburini huyu mapema tu, unakuwa mjane. Ingawaje sio kila aliyekufa kwa sababu hizo, hapana, lakini basi ziko sababu zinazofanya mume ashuke mapema kaburini. Karibu tuna.